Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shehe, mimi na swali langu, maana tumeambiwa swali moja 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 moja, lakini yako mengi zaidi. Lakini swali langu moja kwanza, wanadai kwamba mtu akiweza kuswali Ijumaa 4 tayari ameweza kukamilisha kwenda Maka. Je, hilo ni kweli? La pili, sorry kidogo. La pili, ibada yetu hapa sisi wenyewe msikitini ipo chini sana, kuswali vizuri hatuwezi. Je, tukienda Maka tutaswalije? Labda hayo mawili tu shehe wangu.
Ndugu yangu amesikia maneno yanayosema ukibahatika kwenda Ijumaa kupata Ijumaa 4 ni sawa na umekamilisha kwenda Maka. Maneno aina hii yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Tabaqatul Kubra, na katika ule mlango wa targhibu na tarhibu. Hayakuthibiti kwenye hadithi, ingawa nimeeleza hapa, ukisoma mustalah alhadith wamekubaliana mabwana, yajuzu lihtijaju bil ahadithi dhaifa fi fadail al-a'mal, inafaa kutolea hoja hadithi hata ikawa dhaifu, ikiwa jambo lenyewe ni la kujikurubisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yapo hayo maneno, ingawa hajasema Ijumaa 4. Hadithi yenyewe inasema aljum'atu hajjul masakin, yani idha hadarta aljum'ata fakaannaka hasalta hajjan kamila binisba lithawabi wal ajri. Ukienda fanya aljuma ukasali, ni kama Mtume kajua wako maskini wana hali ngumu, hawatokwenda hija, sio? Basi wasiwe wanyonge, ile Ijumaa yao ndo hija yao, lakini min haythu al-ajri la min haythu al-amal. Upande wa kazi hujakamilisha kwenda Maka, kwa sababu Ijumaa unaswali Kigamboni na Kigamboni sio Maka, na sidhani kama patatokea siku moja hapa Kigamboni pakawa Maka. Kwa hiyo kimsingi hujakamilisha kwenda Maka, wala yale manasiki hujafanya. Ikiswihi hadithi hii, ulichopata ni thawabu za hiyo hija. Na hadithi kama hizo ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kuna matendo mengi ukifanya Allah anakupa thawabu za hija na umra. Hadithi hizo ziko chungu mzima. Unachokipata ni thawabu na sio kule kukamilisha hija yenyewe upande wa kufanya kazi. Hili la kwanza. La pili, umeuliza ndugu yangu kwamba sisi tunasali kwa udhaifu hapa, tunaswali kwa udhaifu. Sijafahamu udhaifu ule uliokusudia katika kuswali. Sasa tukienda Maka tunafanyaje? Haka swali lilikuwa hivi, sio? Kwanza Mwenyezi Mungu atuondoshee udhaifu kwenye swala. Tusali bila udhaifu, na kusali bila udhaifu ni kufanyaje? Ni kufanya wifka wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametueleza, swallu kama raaitumuni usalli, tusali kama alivyosali mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nayo ni kutimiza shuruti. Kwanza ni kusali kwa nyakati za sala, pia ni kutimiza shuruti za sala, ni kutimiza arkani sala, ziko sunan, ziko adabu sala, tamam, maa kamali alkhushu'i wal khudu'i ila Allah. So Mwenyezi Mungu ametuambia pambo kubwa sana la swala ni khushu'. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, qad aflaha almu'minun man hum alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukaswali kama hivyo, hujaswali kinyonge, ndio umeswali itakiwavyo, na imebidi uwe na matumaini makubwa ya hakika kama Mwenyezi Mungu ataikubali swala yako. Sasa kinyume cha hivyo ndiyo unyonge, kinyume cha hayo ndio unyonge. Yani sasa umeswali swala sio kwenye nyakati zake, kama ilivyo tabia yetu wengi, kabanwa mtu na shughuli, kafanya tahauli, hakadha. Huo ndio unyonge, kuzitoa swala kwenye nyakati zake. Unyonge ni kuswali bila maarifa.
Kama msiba uliopatikana sasa, mimi najua na nyie mnajua, Waislamu wengi hawaswali kabisa na hawana dharura yoyote. Au hamfahamu hivyo? Mbona hamuitiki? Ukiulizwa Waislamu wasioswali wako wapi, si unaanza kutaja wa nyumbani mwako. Waislamu namba moja wasioswali wamo mule mule ndani wamokaa, au sivyo? Hasa mtaani wanaoswali swala tano kwa jamaa inavyotakiwa na Mungu, ukilinganisha na wasioswali kabisa na hawana dharura yoyote, nani wengi mtaani kwenu? Sasa wacha hivyo, Mwenyezi Mungu atawafanya waswali. Baya ni kwamba na hawa wanaoswali na wao 90% kule kuswali kwenyewe hawajui. Hili ndiyo baya zaidi. Ikiwa lile la kwanza ni musiba, fahadhihi musibatun a'zam. Wale wanaosali na wao 95% hawajui kule kusali kwenyewe, wamekuja tu wanasali tu, ni kama wanamwambia Mungu, si mnaswali, utajua mwenyewe huko baadaye. Na hiyo ni aqidatu firaunia, ni aqida ya kifirauni kabisa, kwa sababu Firauni kuna siku alimwambia Mungu maneno haya, Allahumma a'tini fi dunya kulla ma uridu wa idha qadimtu baina yadayka faf'al fiya ma turidu. Mungu nakuomba duniani nipe nitakacho, usinipunguzie, kila nitaka nipe, lakini usiwe na wasiwasi, na mimi nikija kwako nifanye unavyotaka, sitakuja. Una wasiwasi gani? Na anayeswali miaka nenda miaka rudi na kuswali hajui, bilisani halihi ni kama naye anamwambia Mungu, mimi nafanya nitakavyo Mungu, na wewe nikija huko utajua mwenyewe. Nafsu shay, kuswali bila maarifa, basi kupeleka tu, halafu kutoa swala kwenye nyakati zake, halafu ukaswali pia ndio hutimizi yanayotakiwa, nguzo, arkani, hakadha. Huko ndiyo kusali kidhaifu, huo ndio udhaifu wa swala. Sasa ikiwa huo unafanyika hapa, je, Maka nafanyaje? Jawabu, na Maka utakuwa udhaifu zaidi. Ukiharibu hapa, haiwi ndio utatengeneza Maka, na Maka utaharibu hivyo hivyo. Kwani kwa mujarradi wa kwenda Maka ndio umepata maarifa ya swala? Watu wengi sisi tumewaona kule, watu wengi tu, wengi walokwenda hija wenzangu wanajua, kuna watu mule msikitini Maka wanalala usingizi kabisa, naumatan kafiyatan kanaumati ahli al-kahf, wanalala. Thumma idha ma uqimat as-sala yaqumu fil hali wa yaqif fi saf. Akisikia kama sakana yuko anasala Allahu akbar, hajatawadha. Yani kama kwamba ukiwa huna udhu Maka wewe sali tu, hamna neno, hakuna hizi hadithi. Na wengine maskini, ukishakuwa msikitini kuna zahma kubwa, watu wote mnajua. Sasa umeshikwa na haja ndogo, karibu swala ikimiwe, kwenda vyooni ni nje huko, na kweli chooni pia kuna zahma. Jamanini, kuna mwingine ana kichupa chake cha maji alikiweka mfukoni toka hapo mwanzo, basi anakitia tu kwenye kanzu yake, una ihramu, anaanza kumcha Mola wake. Msijui kama mmenielewa hapo, mtanielewa baadaye. Akimaliza kumcha Mola wake anakifunga kile kichupa, wayakumu fi sala, yakumu fi salati ma'a najasati bal huwa hamilun linnajasa wa taharatu kama huwa ma'lumu shartun fi sihhati sala fi Kigamboni wa fi Makkata wa fi ghairiha. Tahara ni sharti ya swala, iwe Kigamboni, iwe Maka, iwe dunia nzima. Ikiwa swala ni dhaifu Kigamboni, haiwezi kuwa ina nguvu Maka. Swala ni swala tu, inoswaliwa Maka na Kigamboni, tofauti yake ni fadla. Aloswali Maka akapatia swala yake, wallahi alazim, kampita huyu wa Kigamboni kwa swala 100,000. Ukiswali wewe isha hapa leo na aliyeswali isha pale Maka, na nyote wawili mmepatia, mwenzio kule Maka kahesabiwa kaswali swala isha 100,000 kwa yako moja ya Kigamboni, ndo alichokuzidi tu. Lakini kama kuswali hujui, unavuruga swala. Aliyevuruga swala Kigamboni na aliyevuruga swala Maka, wote wamevuruga swala, bali huyo aweza kuwa mbaya zaidi aliyoenda kurudia Maka. Maana bora Kigamboni hakugharamika. Kigamboni kaja tu kwa miguu, sio kaja zake Kigamboni hapa, mwingine kwa mguu, na kama gharamika ni 400 ya nauli. Umetoa milioni 14 mpaka Maka, utavuruga swala Maka, basi anta akbahu hali.
Hali yako mbaya zaidi. Sasa muhimu, Mwenyezi Mungu atupe maarifa, na hapa nisisitize, tuirejeshe ile raghba, Waislamu wenzangu, ya kurudi madarasani. Kila Muislamu aimarishe mapenzi na haja masa kwa sasa kuliko wakati mwingine wote. Sasa hivi kwenda soma ni dharura kuliko wakati mwingine wote wa maisha. Limadha? Kad kathura almutakallimuna wa qalla almutaallimuna, wasomaji wanapungua, wasemaji wanajaa kila kukicha, na wengi wa wasemaji wapotoshaji. Aina nadhhab, aina salamatuna, aina almafar, aina almalja, la malja wala manja min Allah illa ilayhi. Tumombe Mungu salama. Kwa hivyo swala ziwe nzuri Kigamboni, bali ziwe nzuri zaidi kule Makka. Wallahu waliyu tawfiq.
Asante kwa jawabu nzuri.